Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Misri, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Katibu Mkuu wa chama chetu, Katibu Mkuu Kiongozi, viongozi wote kutoka ulinzi na usalama, waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, wageni wetu wote kutoka Misri, kipekee Mama Janet Magufuli, pamoja na maofisa wote mliopo hapa wa serikali, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kipekee sana Mheshimiwa Rais, ambayo katika miaka ya karibuni sikumbuki kama tumewahi kuwa na siku kama hii. Tukiangalia historia ya nchi yetu, baada ya miradi ile ya awamu ya kwanza, miradi kama ya Kidatu na Mtera, kwa miaka mingi sana hatujawahi kuwekeza mradi mkubwa katika eneo hili la umeme unaotokana na maji. Baada ya miaka hii mingi kutokuwepo na uwekezaji mkubwa wa aina hii, tunakuja kupata mradi huu ambao leo umewekwa sahihi mbele yetu, sisi tukiwa ni mashuhuda. Ni jambo la kujipongeza sana Watanzania na kumpongeza sana kiongozi wetu Mheshimiwa Rais. Najua kiasi fulani jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais umepambana na mawimbi mengi sana katika kuufikisha mradi huu hapa ulipofika leo. Wapinzani wa jambo hili walikuwa ni wengi na walikuwa wanatumia mbinu mbalimbali zikiwemo na mbinu za kutumia mataifa mengine na mashirika makubwa ya fedha ili kuhakikisha kwamba mradi huu hausimami kwa sababu za kimazingira. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo tumefika hapa. Enzi ya ujana wangu niliwahi kufanya kazi Selous na pajua Stiegler's Gorge. Nilifika mara kadhaa enzi hizo. Ni mahali ambapo Mwenyezi Mungu amepaumba katika mazingira ambayo yeyote hata ambayo hukuwa mtaalamu ukifika pale enzi zile utaona tu kwamba hapa pakitengenezwa bwawa hapa, kwa sababu kuna zile kuta za milima ya pande zote mbili na mto unapita katikati. Ni eneo zuri mno kwa kujenga bwawa. Nadhani sijui kama tuna eneo lingine zuri kupita lile kwa maana ya kujenga hydroelectric power plant. Ni eneo zuri sana. Lakini kwa sababu liko ndani ya Selous na nafasi ya Selous katika masuala ya uhifadhi, basi palikuwa na upinzani mkubwa sana. Lakini Selous ni kilomita za mraba zisizopungua 50,000. Selous ni sawa na Rwanda na Burundi kwa wakati mmoja. Sasa eneo kubwa kama hilo ndani ya nchi ukaenda kusema kwamba lisichangie chochote katika uchumi wa nchi, ibakie masuala ya mazingira na utalii peke yake, si sawa hata kidogo. Si sawa. Kwa hiyo fursa hii lazima tuitumie vizuri, ambayo ilionekana tangu wakati ule wa Mwalimu, na ukifika pale mabaki ya juhudi zile za miaka ya 70 unaziona, kuna baadhi ya majengo yalikuwa pale na kadhalika, lakini halikuwezekana wakati ule. Pia Selous miaka hiyo ya 70 palifanyika utafiti mkubwa sana wa masuala ya mafuta na gesi. Of course ripoti sijui zinasemaje, lakini wakumbushe tu wataalamu wetu, iko haja tena ya kuangalia kwenye eneo hilo. Kuna possibility kubwa sana kukawa zile ripoti tulizopata wakati ule zikawa hazikutueleza ukweli kuhusiana na walichokipata. Palifanyika utafiti mkubwa mno. Nadhani tuna haja ya kurudia na kuangalia tena nini kipo. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia ni kusema tu kwamba sisi kama bunge, na nasema hivi kwa niaba ya wabunge wenzangu wote, tutaunga mkono juhudi hizi kwa kutenga fedha kupitia uwezo wetu wa kibajeti kadri tutakavyoruhusu kuhakikisha kwamba mradi huu unajengwa.
Na tutauunga mkono mradi huu kama bunge, tutausemea kwa wananchi na tutakuwa na wewe bega kwa bega mpaka tuone mradi huu ukikamilika. Kwa niaba ya wabunge wote, mshukuru Waziri Mkuu wa Misri na viongozi wote waliotoka kule Misri mliokuja hapa Tanzania, karibuni sana, tunawapenda sana. Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, baada ya salamu hizo, sasa umefika wakati wa kuwasikiliza viongozi wetu wakuu mliopo meza kuu. Na kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba katika nafasi ya kwanza nimkaribishe Waziri Mkuu wa Misri Mheshimiwa Dr. Mustafa Madbouly ili atoe hotuba yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu atazungumza kwa lugha ya Kiingereza, kwa hivyo tutakuwa na mtoa tafsiri hapa sambamba na hotuba yake. Karibu sana Dr. Luandala.
بسم الله الرحمن الرحيم. Honorable Dr. John Pombe Joseph Magufuli, President of the United Republic of Tanzania, Honorable Ministers, Honorable Prime Minister, Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana.
First of all, I would like to express my gratitude to the Tanzanian government for the sincere welcome and warm hospitality which I have received and my delegation during my first visit to your great country.
Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa serikali ya Tanzania kwa makaribisho mazuri na ukarimu uliotutendea tangu nimefika hapa kwa mara ya kwanza kabisa katika Tanzania.
It's my honor to be here today on behalf of His Excellency President Abdel Fattah el-Sisi, President of the Arab Republic of Egypt, to witness the signing ceremony of the contract for the construction of the Rufiji Hydropower Project, which I believe bear witnesses to the Egyptian commitment to supporting Tanzania's developmental efforts.
Ni heshima yangu kubwa sana kuwepo hapa leo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Misri El-Sisi ili kushuhudia kusaini mkataba wa ujenzi wa mradi wa umeme wa maji Rufiji ambao ninaamini ni ushahidi tosha kabisa wa kujitoa kwa Misri kuisaidia katika jitihada zake za maendeleo.
It is our gateway to exploring new horizons of cooperation between our two countries.
Ni matumaini yetu makubwa kwamba mradi huu utakuwa ni fursa kubwa ya kufungua fursa zingine za mashirikiano zaidi kati ya nchi zetu mbili.
Egypt and Tanzania has enjoyed close historical relations. The two countries celebrated in 2014 the 50th diplomatic bilateral relation.
Misri na Tanzania zimekuwa na mahusiano mazuri na ya kihistoria. Nchi hizi mwaka 2014 zilisherehekea kumbukumbu ya miaka 50 ya kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia.
This has happened when Mr. Salim Ahmed Salim, former Secretary General of the Organization of African Unity, became the first Tanzanian ambassador to Egypt in 1964.
Na hii ilitokea wakati katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Dr. Salim Ahmed Salim alipokwenda Tanzania kama balozi wa kwanza Tanzania nchini Egypt.
After the unity between Tanganyika and Zanzibar,
Ilikuwa ni mara tu baada ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar.
former Egyptian President Gamal Abdel Nasser and the father of the nation, Mwalimu Nyerere cooperated very closely in the battle for liberation from colonization and together envisioned an Africa that was politically and economically independent.
Rais wa kwanza wa Misri na rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walishirikiana kwa pamoja kwa ukaribu sana katika kupambana dhidi ya ukoloni, na kwa pamoja walikuwa na ndoto ya Afrika ambayo ilikuwa huru kisiasa na kiuchumi.
We are pleased with the substantial momentum that the Egyptian-Tanzanian bilateral relation gained in the past year after the visit of His Excellency Abdel Fattah el-Sisi, President of the Arab Republic of Egypt, to Dar es Salaam in August 2017,
Tunayo furaha kubwa na tumeridhika kabisa kwa kasi mpya ambayo mahusiano kati ya Tanzania yameendelea kuchukua kwa miaka michache iliyopita baada ya Rais wa Abdel Fattah el-Sisi kutembelea Tanzania Dar es Salaam mwaka 2017 mwezi Agosti, na hii imeleta matokeo ya kuwa na ukaribu zaidi kati ya nchi hizi mbili.
which later resulted in the convening of the third session of the Egyptian-Tanzanian Joint Committee for Cooperation in Cairo in January 2018.
Na hii ikapelekea kuundwa kwa kamati ya ushirikiano kati ya Tanzania na Misri huko Misri mwezi Januari mwaka 2018.
This has happened after 21 years since the second session was held in Arusha in 1997, and we are looking forward to further building on those important milestones to foster the bilateral relation in all fields.
Na hii imetokea miaka 21 tangu mkutano wa kwanza ambao ulifanyika Arusha mwaka 1997, na tunategemea kwamba tutaendelea kukuza zaidi mahusiano baina ya nchi hizi mbili katika maeneo yote.
In the past few years, many Egyptian companies have started operating in Tanzania, working hand in hand with our Tanzanian brothers in projects that support Tanzania's developmental and industrialization efforts.
Katika miaka michache iliyopita, makampuni mengi ya Misri yameanza kufanya kazi na Tanzania, wakifanya kazi sambamba kabisa na ndugu zetu wa Tanzania katika miradi inayosaidia maendeleo ya Tanzania katika kuifanya nchi hii kuwa ya viwanda.
The past few months have witnessed the arrival of several Egyptian delegations to Tanzania, which is an excellent proof of the momentum that currently exists in our bilateral relationship.
Kwa miezi michache iliyopita nimeshuhudia kuja kwa makampuni kwa jumbe mbalimbali za kutoka Misri kuja hapa Tanzania, ambao ni ushahidi tosha wa kasi ambayo inaendelea kuwepo katika kukuza mahusiano baina ya nchi hizi mbili.
There are also several important projects in the pipeline between our two countries in various fields.
Na pia kuna miradi mbalimbali ambayo inategemewa kuanzishwa baina ya nchi hizi mbili katika nyanja mbalimbali.
It is our belief, however, that we have just only scratched the surface of the tremendous potential of cooperation that exists between our two countries, and would like to stress on Egypt's commitment to working hand in hand with our brothers in Tanzania to fulfill that potential.
Nina imani kwamba hadi sasa tumegusa kidogo tu fursa za mashirikiano baina ya nchi hizi mbili, na ni imani yangu kwamba na pia Misri iko tayari kabisa kuendelea kufanya kazi kwa ukaribu kabisa na ndugu zetu wa Tanzania ili tuendelee kushirikiana katika maeneo mengi zaidi.
As Egypt continues to prepare for its presidency of the African Union for the year 2019, we look forward to continuing our cooperation and coordination with Tanzania in issues of mutual interest.
Na sasa wakati Misri ikiendelea kujiandaa kwa ajili ya kuchukua uwenyekiti wa Umoja wa Afrika hapo mwaka 2019, tunatarajia kuendelea kushirikiana zaidi na kufanya uratibu wa pamoja na Tanzania katika masuala ambayo yanatuhusu sote.
This comes in light of the Egypt's willingness and commitment to enhancing African cooperation and its keenness on the achievement of tangible results during its presidency, stemming from the actual needs of the African countries and peoples.
Na hii ni katika mtazamo wa Misri wa kuendelea kukuza uhusiano ndani ya Afrika na kuendelea kuhakikisha kwamba kunakuwa na matokeo thabiti kabisa wakati wa kipindi chake cha uwenyekiti wa jumuiya wa Umoja wa Afrika.
Once again, I would like to express my appreciation to the Tanzanian government for the warm welcome and would like to take this opportunity to assure Your Excellency, Honorable President, that the Egyptian government, with its different political, economic, and technical institutions, is working diligently to further enhance our bilateral relationship.
Kwa mara nyingine tena napenda nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Tanzania kwa makaribisho mazuri. Na pia ningependa kuchukua fursa hii kukuhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba serikali ya Misri na taasisi zake zote za kisiasa, za kiuchumi na kiufundi zitakuwa tayari kufanya kazi kwa pamoja ili kuweza kukuza zaidi mashirikiano baina ya nchi zetu mbili.
At the end, I would like to say it in Arabic: تحيا مصر وتحيا تنزانيا وتحيا شعوب أفريقيا. شكرا.
Ni Waziri Mkuu wa Misri Dr.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mustafa akimaliza hotuba yake iliyosheheni historia nzuri baina ya mataifa haya mawili ya Tanzania na Misri tangu enzi za marais wa kwanza kabisa wa mataifa haya mawili.
Mheshimiwa Rais, sasa ninayo heshima kukaribisha wewe kwa ajili ya kutoa sana Mheshimiwa.
Hebu sasa ni wakati wa Rais Dr. John Pombe Magufuli kutoa hotuba yake.
Mheshimiwa Dr. Mustafa Madbouly, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kiarabu ya Misri, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Dr. Bashir, mawaziri kutoka Tanzania na Misri mlioko hapa, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa vyama pamoja na viongozi wa dini ambao mmehudhuria hapa, waheshimiwa wakuu wa mikoa, marasi, wakuu wa wilaya, watendaji mbalimbali wa maeneo mbalimbali, waheshimiwa mabibi na mabwana mlioko hapa na ndugu waandishi wa habari, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, napenda kumkaribisha mgeni wetu Mheshimiwa Dr. Mustafa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kiarabu ya Misri, pamoja na ujumbe wake. Namkaribisha sana hapa Dar es Salaam na wakaribisha sana Tanzania, kwamba hapa ni kwao, na tunawashukuru sana kwa kuamua kusafiri umbali mrefu kuja kushuhudia tukio hili muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Hii ni ishara ya uhusiano mzuri uliopo kati ya nchi zetu hizi mbili. Karibuni sana na karibu sana Mheshimiwa Waziri. Na napenda niseme kwamba Tanzania na Misri zina uhusiano wa muda mrefu. Zamani kabisa, hata kabla ya kuja kwa wakoloni, wafanyabiashara kutoka Misri pamoja na mataifa mengine ya Kiarabu na Asia walifika hapa nchi yetu, hususan katika ukanda wetu wa Pwani. Walifika kwa ajili ya kuja kufanya biashara, ambapo waliweza pia kueneza tamaduni zao ikiwemo lugha ya Kiarabu na dini. Inaelezwa kuwa hata mziki huu wa tarabu ambao ni maarufu sana hapa ulianzia huko Misri. Kwa hiyo uhusiano huo ulikuzwa zaidi na waasisi wa mataifa yetu mawili ambavyo imeshaelezwa hapa, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na hayati Gamal Abdel Nasser, rais wa Misri. Viongozi hawa wawili walikuwa ni watu walioshibana sana na walikuwa na maono yenye kufanana kwenye masuala mbalimbali. Kupitia viongozi hawa, mataifa yetu mawili yalitoa mchango mkubwa katika kuanzisha Umoja wa Nchi Huru za Afrika, yani OAU. Hivi sasa Umoja wa Afrika unaitwa, lakini pia katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Kwa sasa tumekuwa tukishirikiana vizuri pia kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo biashara na uwekezaji. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, napenda nitumie fursa hii pia kuwashukuru wageni mbalimbali, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi wa vyama, viongozi wa dini ambao mko hapa, ambao kwa pamoja mmeweza kujikusanya na kuja kuhudhuria hafla hii ambayo ni muhimu na ni muhimu sana katika maendeleo ya taifa letu. Tupo hapa kushuhudia uwekaji saini wa mkataba wa mradi wa umeme wa bonde la Mto Rufiji. Binafsi najisikia furaha sana. Kama mnavyofahamu, mradi wa umeme wa bonde la Mto Rufiji ni wa muda mrefu sana. Ulianza tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye miaka ya 1970, na kati ya mwaka 1976 hadi 1980 serikali yetu kwa kushirikiana na serikali ya Norway kupitia kampuni ya Norplan na Hafslund zilifanya upembuzi yakinifu, yani feasibility study, na kubaini kuwa mradi huu wa bonde la Mto Rufiji una uwezo wa kutoa megawatts 2100. Hata hivyo, kwa sababu mbalimbali ikiwemo matatizo ya kifedha, nchi yetu haikuweza kutekeleza mradi huu. Ni kwa sababu hiyo nimefurahi sana leo, kwani zaidi ya miaka 40 baadaye tupo hapa kushuhudia uwekaji saini wa mradi huu muhimu sana. Nimefurahi pia kwa sababu mradi huu tunautekeleza kwa fedha zetu wenyewe. Dola za Kimarekani bilioni 2.9 sawa na takriban shilingi trilioni 6.558 zitatolewa na Watanzania. Jambo la kufurahisha zaidi pia ni kwamba kampuni itakayotekeleza mradi huu ya Arab Contractors inatoka kwa marafiki zetu wa Misri. Na mnakumbuka katika historia, katika vitabu vyetu vya dini, Yesu alipotaka kuuawa na wabaya wake alikimbilia Misri. Kwa hiyo na sisi tumekimbilia Misri kwenye mradi huu.
Ili mradi uweze kutekelezwa wakati huu tukipambana na uchumi wa kweli wa kuitengeneza Tanzania mpya. Kwa hiyo tunawashukuru sana Arab Contractors, tunamshukuru sana Waziri Mkuu, lakini namshukuru sana Rais wa Misri, rafiki yetu Al-Sisi, ambaye tumekuwa tukizungumza naye kila mara na amekuwa akisisitiza kwamba mradi huu wataukamilisha. Na mara nyingi amekuwa akinikumbusha historia ya Egypt kwamba wamefanya mambo mengi, hata zile pyramids ambazo wamezijenga, hakuna taifa lolote, hata yale mataifa makubwa wameshafanikiwa kujenga pyramids kama za Egypt. Kwa hiyo utaalamu wa ujenzi wanao kuliko taifa lolote. Hivyo ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza Watanzania wote kwa kuweza kufikia hatua hii muhimu ya kuanza kutekeleza mradi huu ambao tumeusubiri kwa zaidi ya miaka 40. Naipongeza pia kampuni ya Arab Contractors kutoka Misri kwa kushinda zabuni ya mradi huu, kwa sababu mradi huu tulipoutangaza makampuni mbalimbali kutoka duniani yaliuomba kutoka nchi mbalimbali, nchi za Ulaya, nchi za Marekani, lakini waliokuja kushinda ambao walikuwa evaluated, the lowest evaluated bidder ilikuwa ni kampuni ya kutoka Misri. Kwa hiyo nawapongeza sana sana sana. Waheshimiwa viongozi, Tanzania tumebarikiwa sana na vyanzo vingi vya kuzalisha umeme, na kimsingi tunavyo vyanzo vyote vya kuzalisha umeme, yaani maji kwa kutumia hydroelectricity power, gesi asilia, makaa ya mawe, jua, upepo, joto ardhi pamoja na madini ya uranium. Hata hivyo, kabla ya kuamua kutekeleza mradi huu, ilibidi tukae chini na kutafakari kwa kina ni chanzo kipi hasa kinatufaa zaidi katika mazingira yetu ya sasa. Baada ya kutafakari kwa kina, hususan kwa kutumia vigezo vikubwa vine, yaani uhakika wa chanzo chenyewe, gharama za utekelezaji yani investment cost, gharama za uzalishaji yani cost of generation, pamoja na tija au manufaa yanayotarajiwa kupatikana, tulibaini kuwa mradi huu ndio unaifaa zaidi nchi yetu kwa sasa. Kwanza ni kwa sababu chanzo chake ni cha uhakika, lakini pia mradi huu unatekelezwa kwa kutumia maji yanayotoka kwenye mtandao wa mito iliyopo kwenye maeneo yenye wastani mkubwa wa mvua. Kubwa sana ukilinganisha na vyanzo vingine. Kama nilivyosema, mradi huu utagharimu kwa kutumia vyanzo vingine kutekeleza mradi wa kuzalisha megawatts 2115 tungetumia fedha nyingi sana. Zaidi gharama ya kuzalisha umeme wa maji ni ndogo kuliko vyanzo vingine. Uniti moja ya umeme inazalishwa kwa shilingi 36, wakati uniti moja ya umeme wa nyuklia inazalishwa kwa shilingi 65, na umeme wa jua uniti moja inazalishwa kwa shilingi 103.05, na umeme wa upepo uniti moja inazalishwa kwa shilingi 103.05, na umeme wa joto la ardhi ni shilingi 114.5. Umeme wa kutengenezwa kwa makaa ya mawe ni shilingi 118, na umeme unaotokana na gesi asilia ni shilingi 147. Umeme unaozalishwa kwa kutumia mafuta ni shilingi 446. Hivyo mtaona umeme wa kutumia hydroelectricity power kwa kutumia maji gharama yake ni shilingi 36 tu.
Muhimu zaidi ni kwamba mradi huu utaleta manufaa mengine mengi kwa nchi yetu. Waziri wa Nishati Mheshimiwa Kalemani ametaja baadhi ya faida hizo, lakini faida nyingine ni kubwa ni kwamba mradi huu utatuzalishia umeme mwingi zaidi, yani megawatts 2115 ambazo ni nyingi zaidi kuliko umeme wote unaozalishwa hivi sasa nchini, ambao ni takriban megawatts 1560. Kwa hiyo umeme wote tulionao ni megawatts 1560, lakini umeme huu wa Rufiji utazalisha 2115. Lakini pia umeme huu utazalishwa kwa gharama nafuu na gharama za kuuza pia itakuwa nafuu. Tunategemea kuwa mradi huu utakapokamilika, bei ya umeme itashuka na kuwa nafuu kuliko ilivyo sasa, na hivyo kuwasaidia wananchi wetu katika maendeleo yao. Zaidi ya hapo, mradi huu utachochea shughuli zingine za kiuchumi ikiwemo viwanda, kilimo, umwagiliaji, utalii, uvuvi pamoja na michezo. Nafahamu kuwa wapo watu wanaodai kuwa mradi huu utaharibu mazingira. Hiyo sio kweli hata kidogo. Mradi huu kiuhalisia kabisa utasaidia kutunza mazingira. Mradi huu utasaidia kutunza mazingira. Kwanza kwa sababu umeme wa maji ni rafiki wa mazingira. Lakini pili, eneo litakalotumika kutekeleza mradi huu ni dogo, ni kati ya 1.8% hadi 2% ya eneo lote la hifadhi ya Selous, ambalo ni kubwa kuliko baadhi ya nchi. Sababu ya tatu ni kwamba mradi huu utapunguza ukataji wa miti. Kwa mujibu wa taarifa za National Forest Resource Assessment and Management na FOMA, ripoti ya mwaka 2015, mgawanyo wa aina za matumizi ya nishati nchini ni 92% zinatumika kwa ajili ya kuni na mkaa, petroli ni 7% na umeme ni 1%. Matumizi ya mkaa kwa mwaka yanakadiriwa kuwa zaidi ya tani milioni 2.3, na kiasi hicho kinatarajiwa kuongezeka maradufu ifikapo mwaka 2030. Ili kuzalisha tani moja ya mkaa kwa kutumia matanuru ya kienyeji zinahitaji tani 10 hadi tani 12 za miti. Ili upate tani moja ya mkaa lazima uchome tani 10 hadi tani 12 za miti. Hii maana yake ni kwamba kwa tani milioni 2.3 za mkaa tunazotumia kwa mwaka zinahitajika tani milioni 23 hadi tani milioni 27.6 za miti yenye kipenyo cha zaidi ya sentimita 32, na hizi tani zitatumika kwa mwaka. Lakini utafiti pia unaonyesha kuwa kwa kila miti 18 yenye kipenyo cha sentimita 32 inatoa magunia 26 ya mkaa yenye kilo 53 kila moja. Kwa hiyo tani milioni 2.3 za mkaa zinazozalishwa kwa mwaka zitatumia miti milioni 30 yenye kipenyo kisichopungua sentimita 32. Hivyo basi upatikanaji wa umeme wa uhakika utasaidia kuokoa idadi hii kubwa ya miti inayokatwa kwa mwaka na hivyo kutunza mazingira yetu. Ndiyo maana nasema mradi huu ni rafiki wa mazingira kwa sababu utaokoa miti inayokatwa kwa sababu ya mikaa na kuni, na ambayo matumizi yake katika nchi hii ni 92%, na Dar es Salaam ndio watumiaji wakubwa wa mikaa. Kutokana na matumizi hayo basi makubwa ya mkaa niliyoyaeleza, hivi sasa kila siku panavunwa hekta 583 za miti Hii ni sawa na hekta 212,795 za miti kwa mwaka. Eneo la Selous lina ukubwa wa hekta milioni 5. Hivyo basi kwa kasi ya ukataji miti ya sasa inahitajika miaka 23 tu Selous itapotea moja kwa moja. Na hii ni kutokana na sensa ya watu tuliokuwa nao kwa mwaka 2013. Kwa sensa ya sasa hivi ambayo inakadiriwa kuwa watu milioni 55, itahitajika miaka 15 tu Selous yote itatoweka. Kwa hiyo njia pekee ni kuwa na bwawa katika mto Rufiji litakalotengeneza umeme, na umeme utakaosaidia kuokoa watu wasikate mikaa na wasikate miti ili kutengeneza mikaa na hivyo kuokoa. So ukishamaliza miti ya hifadhi yote ya Selous, kwa sababu watu wanahitaji miti na wanahitaji mkaa, kuokoa Selous ni kuwa na mradi wa umeme wa hydroelectricity power katika mto Rufiji. Hivyo narudia tena kusisitiza kuwa mradi huu ni muhimu sana katika kutunza mazingira ya nchi yetu. Tuna imani kubwa utakapokamilika wananchi wengi wataachana na matumizi ya kuni na mkaa na badala yake kutumia umeme ambao utapatikana kwa bei nafuu. Hivyo basi wapenda mazingira wote hawana budi kuunga mkono mradi huu ambao utasaidia kutunza mazingira ya nchi yetu. Na niseme tu kwamba sisi Watanzania ni watunzaji wazuri sana wa mazingira, na katika kulihakikisha hili tumetenga zaidi ya asilimia 32.5 ya nchi yetu kwa ajili ya uhifadhi. Ndio maana utakuta kuna Serengeti National Park, kuna Ngorongoro, kuna Ruaha, kuna maeneo mengine yote yale yanachukua asilimia 32.5 ya eneo lote la Tanzania. Sina uhakika kama kuna nchi nyingine duniani ambayo imesacrifice kwa kutenga eneo la nchi yake kwa asilimia 32.5 kwa ajili ya hifadhi. Kwa hiyo Tanzania ni wahifadhi na watunzaji wazuri wa mazingira. Ndugu zangu, tuko hapa kushuhudia uwekaji sahihi wa mkataba wa mradi wa umeme wa mto Rufiji. Hivyo basi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, ninaomba mniruhusu nisisitize mambo yafuatayo. Kwanza, narudia tena kusema kuwa mradi huu utakapokamilika utaipatia nchi yetu umeme wa uhakika na wa bei nafuu, na hivyo kuongeza kasi ya ujenzi wa viwanda senti 10.7 kwa unit. Kiwango hiki ni kikubwa ukilinganisha na nchi nyingine. Wa Misri wao wanauza kwa bei ya dola senti 4.6 kwa unit, lakini Korea ya Kusini ni chini, naambiwa ni chini ya senti 8. China napo naambiwa ni chini ya senti 8. India ni senti 6.8, Algeria ni senti 3, Ethiopia senti 2.4, Uingereza senti 0.15, Marekani senti 0.12 na kadhalika. Hii ndiyo inatufanya gharama za uzalishaji katika nchi yetu kuwa juu na hivyo bidhaa zetu za viwanda kushindwa kushindana na zinazotoka nje kwa sababu gharama ya kulipia umeme uko juu. Kwa hiyo tutakapokuwa na umeme huu wa megawatts 2115, kwanza tutauuza kwa bei ya chini. Viwanda vyetu tunavyovijenga navyo product zake zitakuwa ni za bei ya chini, na hivyo bidhaa zetu zitaweza kushindana kimataifa.
na hivyo kuimarisha uchumi wa Watanzania. Lakini ndugu zangu, kama mlivyosikia, baada ya kusainiwa kwa mkataba huu, mkandarasi atapewa muda wa miezi 6 kukusanya vifaa, yani mobilization period, na utekelezaji wa mradi wenyewe utachukua miezi 36. Huu ni mradi mkubwa sana. Hii maana yake ni kwamba mradi huu unatarajiwa kukamilika baada ya kipindi cha miaka 3.5. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa mkandarasi kukamilisha mradi huu kwa muda uliopangwa na ikiwezekana kabla ya muda, ili kudhihirisha kuwa kweli wa Afrika tukiamua tunaweza. Na mimi binafsi ninaamini mkandarasi atakamilisha mradi huu mapema, kwa sababu Wamisri ni wachapakazi sana, wamefanya mengi katika historia yao, lakini wakiumaliza mapema itadhihirisha hiyo historia ya Wamisri. Nilipokuwa nikizungumza na Mheshimiwa Rais wa Misri, rafiki yangu Al-Sisi, kwa simu, amenihakikishia kwamba wameamua kujenga mradi huu, na anasema yeye huu mradi anauchukua kama projekti yake. Alitamani sana kuwepo yeye mwenyewe siku ya kusaini leo. Na mimi nikamwambia mzee, subiri kwanza siku ya kuweka jiwe la msingi au la ufunguzi ndio uje kabisa tufanye mambo yetu hapo. Lakini pia nimemueleza kwamba sisi Watanzania ni waungwana sana. Tunawapenda sana Wamisri. Sisi tuna maeneo mengi ya vyanzo vya maji ambapo tungeweza kujenga hydroelectricity power. Tungeweza tukajenga hata katika mto Kagera, ambayo ndiyo source ya Nile River inayopeleka maji kwao. Tukasema lakini kwa sababu ya upendo wa Watanzania, tukasema hatutaki kwenda kujenga kule na kuwapunguzia Wamisri maji ambayo ndio wanayategemea katika maisha yao. Ngoja tukatafute eneo lingine tofauti na la mto Nile kujenga maji ambayo linaweza likapunguza maisha ya wananchi wale. Huo ni upendo wa pekee. Hiyo ni sacrifice ya pekee. Kwa hiyo nitashangaa sana kama mradi huu Arab Contractors watauchelewesha kuumaliza. Nitasikitika sana. Nitasikitika sana. Kwa sababu hatukuhangaika huko. Tukasema sisi tunaenda eneo lingine. Na hata baada ya mradi huu wa Rufiji, kuna eneo lingine la Ruichi huko Njombe, ambapo nalo tutalijenga, lina uwezo wa kutoa megawatts 3000, megawatts 359. Tukiendelea huko tutaendelea kwenye gesi kwa sababu tuna ethanol ya kutosha. Tutaenda mpaka kwenye uranium, tuna uranium ipo tu ina hengi kule kusini. Tuna maeneo mengi, tuna coal. Kila mahali kuna milima imejaa coal ambayo inaweza ikatumika pia kutoa umeme. Lakini pia tuna upepo mwingi kwenye maeneo ya Central Tanzania, Singida, Dodoma na kadhalika. Tunataka nchi yetu iwe na umeme wa kutosha. Tunataka nchi yetu iwe nchi ya viwanda. Tunataka nchi yetu tuibadili. Nilikuwa nazungumza hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wakati sisi tuna megawatts 1560, wao wana megawatts zaidi ya 30,000 za umeme, na walizopeleka kwenye grid yao ya taifa ni zaidi ya megawatts 25,000. Na ndiyo maana wameweza kushusha bei per unit kufika 4.6.
Sisi kila mara tulipokuwa tukiangalia vile vyanzo ambavyo ni muhimu, tunapigwa vita. Lengo walete majenereta yao, tulipe macapacity charges, tufanye nini ili viwanda na nia ya Watanzania kuwapunguzia nguvu yao za kiuchumi ili waendelee, sichelewe. Nilipojaribu kuzungumza na baadhi, niliwauliza vipi tukiingia PPP kwenye mradi huu mnasemaje? Wanasema tuko tayari. Nikisema je, mkitukopesha? Hatuwezi tukawakopesha. Kukopa sisi hawataki, lakini tukiingia PPP wanakubali. Maana yake nini? Tukishaingia kwenye PPP maana yake ni biashara. Maana yake watapanga bei ya umeme, na umeme wa serikali wa nchi mkianza kupangiwa na watu wengine mumekwisha. Watafika siku moja watasema leo umeme tuna uzima na ninyi mnajenga treni ya umeme. Maana yake watu hawatasafiri. Wanaweza wakaamua leo umeme huu tunaupandisha bei, au leo umeme tunauzima, hata kwa kutafuta visingizio vingine. Maana yake viwanda vyote mlivyovijenga vitasimama. Kwa hiyo katika swala la umeme, ndugu zangu wa Tanzania, ninachowaomba tushikamane. Tumeamua kujenga uchumi wa nchi yetu. Inawezekana tutapata matatizo kidogo, lakini ni lazima tusimame. Na ndiyo maana tumesema, tumeamua na bunge limepitisha hii bajeti vizuri tu. Na ninasema kwa leo kwa hadharani kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na kampuni ya Arab Contractors, hela ya kulipa advance payment ya 15% ipo leo, hata mkitaka kuchukua ipo hata leo. Mkimaliza taratibu za kibenki na nini mnapewa, zipo. Hatuta default katika kulipa certificate zenu, kwa sababu tunajua mradi huu ni wa taifa letu. Tukiferi mradi huu, maana yake tumeferi kwenda kwenye nchi yenye neema, yenye maendeleo ya kuwaondolea shida wa Tanzania. Mradi huu umepigwa vita sana, umepigwa vita sana. Kwa hiyo sishangai kama mawazo haya yalikuwa ya baba wa taifa tangu mwaka 70, leo ndio tunakuja kuweka sahihi zaidi ya miaka 40 na kitu. Nilijua matatizo waliokuwa wanapambana nayo. Kila mahali wana sababu, kila mahali wana sababu. Tulipomega eneo kwa ajili ya utafiti wa uranium, walitoa haraka haraka. Tulipotaka ka eneo ka 1.8% kwa ajili ya kujenga hydroelectricity power, tunaambiwa environment. Lakini ni ukweli kuhusu watu kule, hasa Wasukuma ndugu zangu, waende wakachungia pori lile litaisha. Kwa hiyo sisi tunafanya juhudi kubwa za kuliprotect, na ndiyo imekuwa juhudi kubwa ya nchi yetu. Tunawazuia watu wasiende wakakate kuni, tunawazuia watu wasitengeneze mkaa, lakini watakula kwa kupika na nini? Ni lazima tuwatafutie alternative, na alternative ni umeme ulio wa bei nafuu. Lakini mradi huu pia utatengeneza reservoir ya maji, fishing industries itafanyika pale, na kwenye lower river irrigation itafanyika. Lakini hata wanyama watakuwa wanakuja kunywa maji ambayo yako available, ili wasiende mbali kule wakawindwa na wawindaji wabovu, kwa sababu maji yatakuwa yanajulikana, hata ndege na maeneo mengine. Faida ya mradi huu kwa taifa hili na kama taifa ni lazima tuubebe kwa nguvu zote bila kurudi nyuma. Na ndiyo maana nawapongeza sana ndugu zetu wa Egypt, nawapongeza sana wa Misri. Wameamua Na hata kuja na delegation ya zaidi ya watu 150 mpaka 200 kutoka Egypt kwa ajili ya kuja kushuhudia kusaini mkataba huu, wakiwa wamekuja na mawaziri wengi, wakurugenzi, makatibu wakuu, wakiongozwa na waziri mkuu wa nchi yao, ni ushuhuda tosha kwamba wameamua kutekeleza huu mradi. Lakini mradi huu umepata baraka ya pekee. Mimi nataka niwaeleze ukweli. Mimi nimekaa kwenye construction industry kama waziri wa ujenzi kwa karibu miaka 20. Tumefanya miradi mingi, makilomita maelfu na maelfu, lakini sijawahi kushuhudia katika maisha yangu ya miaka 23 mradi unasainiwa una viongozi wa dini wengi kiasi hiki. Haijawahi kutokea. Sifahamu kama ninyi mmeshawahi kushuhudia mradi wa namna hiyo. Kwa hiyo mradi huu una baraka ya pekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mpaka mzee wa upako leo yuko hapa. Mzee Gwajima yuko hapa, anajima kabisa mapepo yote. Mashehe wako hapa. Mpaka Kardinali Pengo amejikongoja yuko hapa. Ruwaichi yuko hapa. Nabii Mwingira yuko hapa. Dewji yuko hapa. Kwa hiyo huu ni mradi wa pekee ndugu yangu, na tumshangilie sana Mungu kwa kutupa nguvu hizi za kuweza kuhudhuria hivi. Haijawahi kutokea, na nina uhakika Mungu atatusikiliza. Haiwezekani hawa wote waje kuubariki huu mradi halafu hati ushindwe, halafu wanaoutekeleza ni kule Yesu alikimbilia kuokoa maisha yake. Kwa hiyo mradi huu utafanikiwa, na mimi nina imani sana. Kwa hiyo niwatakie mafanikio mema Arab Contractors na wataalamu wetu katika kutekeleza mradi huu ambao ni muhimu sana. Lakini pia napenda nitoe wito kwa wananchi wanaoishi kwenye maeneo ya vyanzo vya maji ya mto Rufiji, mahali mto unapita na sehemu ambako bwawa litajengwa, kuunga mkono mradi huu, hususan kwa kutunza vyanzo vya maji. Msikate au kuchoma miti kiholela ama kufanya shughuli za kilimo na ufugaji karibu na vyanzo vya maji. Na hapa nawazungumzia wananchi wa mikoa ya Pwani, Morogoro, Dodoma, Iringa, Njombe, Ruvuma, Mbeya, Lindi na Singida. Hivyo wakuu wa mikoa hiyo, hakikisheni mnalisimamia swala hili, na kwa bahati nzuri wakuu wa mikoa na marasi wote mko hapa. Ndugu zangu, siwezi kuhitimisha hotuba yangu bila kutoa pongezi zangu nyingi sana kwa timu ya wataalamu waliosimama kidete katika mipango yote ya maandalizi ya mradi huu. Timu hii imefanya kazi kubwa sana. Timu hii niliiunda mwenyewe kwa kushirikiana na wizara, kwa sababu nilijua tukiwaachia tu wizara wasingeweza kufika. Na wamefanya kazi usiku na mchana. Saa nyingine nilikuwa napigiwa na waziri saa 8 za usiku wakiwa kwenye mazungumzo. Siku moja wamekesha wakiwa kwenye mazungumzo na wenzao wa Egypt. Na katika timu ya mazungumzo ya mtu ambaye ni specialist katika mambo ya negotiation alikuwa ni Dr. Leonard Chamuriho, katibu mkuu wa uchukuzi, ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wao. Na huyu huyu Dr. Chamuriho ndiye aliongoza negotiation ya standard gauge. Na ni huyu huyu aliongoza kwenye mazungumzo ya kununua ndege.
Kwa hiyo tukaona na huku akaongoze hivyo hivyo. Akawa anazungumza sasa, nikiongoza katibu mkuu wa Wizara ya Nishati sasa atanilaumu. Nikamwambia siku moja nitakuhamishia na huko ukawe na kwenyewe katibu mkuu. Basi akaisha, akanyamaza, akaendelea kufanya. Kwa sababu lengo tunachotaka ni mafanikio kwa ajili ya nchi yetu. Sio kwamba nani yuko wizara gani, nani yuko wapi. Tunataka kwenda mbele kwa sababu tumechelewa sana. Lakini wengine ni wajumbe, naomba niwataje tu kwa faida ya siku ya leo. Ni Mhandisi Patrick Mfugale yuko TANROADS, Dr. Tito Mwinuka yuko TANESCO, Bwana Elias Kisamo yuko National Construction Council, Ndugu Saidi Karunde yuko Nishati, Bwana Hassan Rugwa yuko Ofisi ya Rais mjumbe, Biglole Kombe yuko NEMC, Beatrice Steven yuko TRA, Edison Mweyunge ni ofisi ya AG, Ndugu Josepha Tamamu yuko Hazina, Bwana Jackson William yuko Nishati, Bwana Harold Kataida yuko TANROADS, Ndugu Leonard Masanja yuko Nishati, Ndugu James Luchagula yuko TANESCO, Lutengano Mwandambo yuko TANROADS, Stanislaus Kiz yuko TANESCO. Tena ninaambiwa muda wako wa kustaafu ni leo, nimekuongezea mpaka huu mradi utakapokamilika. Ndugu John Mageni yuko TANESCO. Ndugu Justus Mtolera yuko TANESCO. Ndugu Muhina Kiondo yuko Nishati. Na ndugu Pakaya Mtamakaya yuko TANESCO. Kwa hiyo kama yupo mwingine katika wajumbe hawa ambao muda wake ulikuwa unaisha, naye namuongezea hivyo hivyo. Hongereni sana wataalamu wetu kwa kazi kubwa ya kizalendo mlioifanya. Wamefanya kazi kubwa sana sana. Ninavyowaeleza ndugu zangu, wamefanya kazi kubwa sana. Lakini pia na timu ya mazungumzo ya kutoka Arab Contractors, kama wapo hapa na wenyewe wasimame tu tuwaone, nao walifanya kazi kubwa sana. Thank you very much for the good job. Mradi wa trilioni 6.55 ni mradi mkubwa, kwa sababu kazi itakayofanyika pale, drawing walizokuwa wanazifanya, negotiations, kwa sababu kabla ya kuanza mto utazibwa na kuchepushwa. Ile msemo ya kuchepuka, huu ni mchepuko mkubwa wa maji. Kama uchepushwe yaanze, ni mradi mkubwa. Napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kurudia tena kuwapongeza Watanzania wote kwa kuanza kutekeleza mradi huu sana, kwa sababu mradi huu unatekelezwa na Watanzania. Ndiyo maana nimekuwa siku zote nikisisitiza, ndugu zangu, tulipe kodi. Mradi huu ungekuwa umeanzwa kwa miaka 40 iliyopita, leo tusingekuwa kwenye matatizo ya umeme. Hata kama ungeanzwa kwa polepole. Kuamua huwa ni kitu kigumu, lakini nawashukuru Watanzania tumeamua. Nawashukuru wabunge wameamua.
Ninawashukuru wote, lakini nawashukuru sana viongozi kwa kuendelea kuliweka taifa hili kwenye maombezi, ili kule tunakotakiwa kufika tufike. Ninafahamu mradi kama huu inawezekana sisi wengine katika umri wetu tusiufaidi sana, lakini ni lazima tutengeneze kwa ajili ya vizazi vinavyokuja waweze kufaidi na kuamini kwamba sisi tuliwawakilisha vizuri katika kipindi chetu. Niwaombe Watanzania, hasa wale wanaopenda kusema sema sana, wasitumiwe na mabeberu. Huu mradi ni kwa faida ya Watanzania wote. Huu mradi hauna chama. Huu mradi hauna dini. Huu mradi hauna makabila. Huu mradi ni wa Watanzania. Huu mradi ni kwa maendeleo ya Watanzania. Ni lazima tuisukume Tanzania mbele. Tumechezewa mno. Tanzania ina kila kitu. Tanzania ni tajiri sana. Utajiri wetu tumeukalia. Tanzania ina kila kitu. Na saa nyingine mataifa mengine yanatushangaa kwa nini tuko hivi. Kila kitu tumekuwa na mawazo ya kufikiria tuletewe msaada. Hayupo atakayetuletea msaada. Wote wanakuja kufanya biashara. Dunia ya leo ni ya biashara, sio msaada. There is no free thing. Na ukweli huu lazima tuukubali wa Tanzania kama kweli tunataka kwenda mbele. Kampuni hii ya Arab Contractors chini ya usimamizi wa Rais Al-Sisi, na alikuwa ananieleza, wamejenga barabara underground ya mto wa Suez Canal yenye upana karibu barabara 4 zenye line karibu 6 6, zimepita zikatoka kule zikavuka. Aliniambia pia kwamba Suez Canal siku za nyuma meli zilikuwa hazipishani, wakatafuta watu wa kuja kuwafanizia feasibility study na kupanua, wakawaambia mradi ule kukamilika ni mpaka baada ya miaka 6. Wakajipanga wao wamekamilisha kwa mwaka mmoja. Ni kwa sababu Wamisri wameamua kufanya kazi kwa ajili ya nchi yao. Wamisri wanaipenda nchi yao, hawataki mambo ya kona kona. Wanapotaka kutengeneza mambo kwa ajili ya nchi yao, wanafanya kwa ajili ya nchi yao. Wamisri walipoamua kujenga zile pyramids, walijenga. Leo mainjinia, hata ungefanya integration zako, hata ungejua differential equations za namna gani, hata ungejua hesabu za probability na statistics za aina gani, yale mawe mazito kuyapandisha mita za juu kule huwezi ukafanya. Lakini hawa waliweza. Hakuna piramidi yoyote ambayo imeshajengwa replica duniani kote kama pyramids za Egypt. Wamekuwa tu wakitoka kule kuja kuziangalia na kuacha hela kama utalii, lakini kuzijenga wameshindwa. Ni kwa sababu ya brain zao. Upstairs they are fine, lakini na commitment.
Ndio maana ninawaomba Watanzania tuweke legacy kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Tujifunze kwa wenzetu waliotutangulia. Sisi tuna megawatts 1560, wenzetu wana megawatts zaidi ya 38,000. Ni lazima tujifunze kwao, na maji wanayoyatumia yanatoka Kagera. Kagera kule hakuna umeme. Kagera hawana umeme. Kwa hiyo ni lazima Watanzania, kila mmoja wetu awe committed kwa kwenda maendeleo ya mbele. Kwa njia hiyo tutaweza kuibadilisha taifa hili. Kila mmoja katika eneo lake akafanye yanayotakiwa kufanywa. Tushirikiane, tuijenge Tanzania yetu moja. Maisha yetu ni very short, lakini ni lazima tufanye kitu fulani. Ndugu zangu, sitaki kutumia muda wenu mwingi. Nimefurahi sana kwa mradi huu, lakini viongozi wa dini nawashukuru sana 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 sana. Asanteni sana, asanteni sana. Viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, huu ni mradi wenu. Ninyi ndio wasimamizi wa amani. Kaeni tu. Nina uhakika mkandarasi hataenda kule na kuanza kuibiwa vifaa kama ambavyo sasa nimeanza kusikia kwenye mradi wa SGR. Ni matumaini yangu mtajipanga vizuri. Kwa Watanzania wenzangu, hii ni nafasi nyingine ya ajira. Mradi huu utaajiri zaidi ya watu maelfu, mamalishe, babarishe, muuza misumari, muuza simenti, muuza kokoto, supplier wa vyakula. Huu mradi umekuja kwa wakati wake. Vijana wa maeneo hapo mradi utakaojengwa, mradi wa Pwani, mkuu wa mkoa yuko hapa na maeneo mengine Morogoro na kadhalika. Nafasi hii ya ajira imepatikana katika miezi 42. Tusilalamike ajira, tutumie nafasi hii. Kwa wafanyabiashara wadogo na wakubwa, hii ni nafasi kwenu. Kama we ni supplier wa mafuta, kasupply. Kama we ni supplier wa samaki wakaliwe pale, peleka. Kama we ni supplier wa unga, peleka. Kama wewe ni subcontractor, kwa sababu lazima patahitajika masubcontractor pale. Kama wewe ni supplier wa kokoto, hii ndiyo nafasi mradi huu. Ninajua namalizia kwa kuwashukuru tena ndugu zangu, na washukuru waandishi, na washukuru kwa Watanzania wote, na washukuru sana wenzetu wa Egypt. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Egypt, Mungu ubariki mradi huu, na yabarikiwe mahusiano mazuri kati ya Misri na Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.